Ni Joseph Oduor, MP mtarajiwa wa Lang'ata, aka Lang'ata 1. Nataka niongee na mpinzani wangu Jalas. Jalas, sahii watoto wamefunga shule, badala kung'ang'ana kunitafuta mimi kama mpinzani wako, mimi nauza sera zangu na wanalang'ata na wamama wameshakubaliana na mimi. Sasa ili uweze kwa convince, weka pale sport Lang'ata competition pale, vijana na wasichana waende wapiganie kikombe, wakuwe busy ili mimba za mapema zisitokee pale Lang'ata, ama ulevi akiolela olela isitokee pale Lang'ata. Ndio ili nitambue you are a man of youth. Nataka kuambia kwa hapo Lang'ata wamama wanalia sana, mambo ya mihadarati ziko hapo mingi sana. And also wewe na brother yako, kuna brother yako mwenye ni MCA hapa na nini hapa South C. Huyo Muislamu huyo Mworia huyo tunajua ako na pesa na tena na kusupport sana, lakini tunamwambia put your people, sasa ni holiday, keep this youth busy, ili tuweze kujua kuwa wenyewe wewe ni mtu wa watu na wewe ni mtu wa talanta. And to the Kenyan politics, sahii tunaona kama mambo ya kimbikimbi imeanza, mara ODM inaenda kupasuka. I want to tell all youths, the ODM leaders, Oburu, the only thing uweze kutoa hii kitu hii mambo ya habari ya ODM inaisha, ita ma youths waingie kwenye hiyo party. Tukienda kwa nomination ODM sasa isikuwe ati uko na ngapi, ODM ikuwe ya kila mtu. Ita ma youths wajazejaze hapo. Ensure that Babu Owino hajatoka kwenye hiyo party for that party to survive. Ensure mtu kama Sifuna hajatoka hapo. Ensure umeshika break za mtu kama Wanga. Wanga is a woman. Wanga is not a man. No any boma. A woman can eat sundu. No any boma. A woman can dictate and can lead ikiwa masiro wako hapo, like wavulana wako hapo, unaelewa? Wanga yeye ni mwanamke na tunajua after hapo governor aanze kuuza sera za 2027, achane na mambo ya party ya ODM. Mwenye anafaa kuongea hapo kwa mambo ya ODM ni kina Sifuna, kina Oburu, because hao ndio the head of the family. Hii mambo ya mwanamke kuongeongea, I think pia itatuletea laana kwenye boma. Unaelewa? Oburu, take your chance. You are a wise man. Chukua nafasi yako mzuri, ita hii watu wote, advise these people. Wacheni kukimbizana na Babu Owino. Huyu ni mtoto wenyu, muiteni. Once mutamtoa tu nje ya hiyo party hivi, ndo mutapatia hii watu wakina Gachieta nafasi. Na mnajua once wameenda huko wako na mileage. Once Babu anatoka aungane na kina Gachieta ama kina Kalonzo, atapata mileage ya kutandika hiyo ODM vizuri. And I want to tell you, Oburu, it's now a time for you to show people of Bondo that you can unite all Kenyans. And this power can still belong to you. Wachana kupigana hii siasa za ODM. Tunataka hiyo ODM remain strong. Ikiwe wa bargaining tool. Ifikapo 2027 tutaambia William Samoei Ruto tuko na namba na tunataka utoe huyo mtu wa Soprano hapo, aende akiendanga, aende aungane na hao wenzake. And to me, nataka kukashifu wale maleaders ambao wanataka kudivide nchi yetu. I want to tell you that the leader who have the plan to bring the divide and rule in this nation, hamuta succeed. We are united. We will talk one language. We will talk one vibe. We will have one mission because we have the purpose. Hii mambo yenye nini kijana yetu babu yetu Haiti Kibaki alitupeleka nayo shule. Hii akili this time si akili ya kuseparate. Hii akili ni ya this time ni akili ya kutafuta resources zetu, ni akili ya kuleta watu pamoja, ni akili ya kuzungumza lugha moja. Hii mambo ambayo mtatumia divide and rule ati sijui watu wa mlima, sijui watu wa Nyanza, hiyo mambo hatuitaki.
As per now I want to tell, na tena nataka kuambia watu wengine, mkiona watu kabila zingine ziko kwenye serikali na nyinyi hamko kwenye serikali, allow those people enjoy also the government. Hii Kenya si kila mtu anatoshana. Watu wa mlima kwanza, you are in the government for 35 good years. You have roads. Hakuna siku mimi nishaisikia maji imejaa huko za nini Mount K, huko nini Mount Kenya. Sijaisikia maji imejaa Kiambu. Sijaisikia maji imejaa Murang'a. Sijaisikia maji imejaa Nyeri. But ukikuja pale Nyanza, ukiangalia mahali kama Nyando, maji inajaanga. Ndio maana hii serikali sasa hivi imesonga karibu na sisi, tunaambia tukiona maji imejaa Nyando, William Samoei Ruto, maji ikijaa Nyando, utatuambia imejaa aje? I think the ODM leaders tutoe hii ufisadi ya nini, wachaneni na Babu Owino. Mkiwa mnapigana na Babu Owino ni kama nyi wenyewe mnapotea mada, ni kama hamna mwelekeo. Leave Babu Owino alone, acheza siasa zake. Hizi siasa ambazo mnaleta hapa Nyanza, ati yo ni mtoto wa Muhindi, ati yo bibi yake ni Mkikuyu. Bro, hao wanajua vile walipatana huko wakapendana. In all our leaders, hata Raila Amolo Odinga, there is some one or two deals tunapiganga na Wakikuyu. So sisi wote ni Wakenya. Hii mambo ya kuleta ati yo vuguvugu za huku, vuguvugu za huku za mgawanyiko. Mimi kama one term, one nini Lang'ata MP, upcoming Lang'ata MP, Lang'ata 1.
Lang'ata 1.
Na kashifu hiyo mambo kabisa. Juu kwa sababu hata hapo Lang'ata wenye naongeanga nao hapo kuna Wanjiku, na mkianza kuongelea ati mara oh siwezi katia Wanjiku itakuwa ni kama mnanivunja mguu. Ati yo nikismile na Wanjiku hiyo ni kama naleta laana huko Nyanza. My friend, we are all Kenyans. Na kwanza Wanjiku na Mjaluo wakioana, they bring out a bright children. Yule mtoto ambaye atakuwa anajua Ujaluoni ama atakuwa anajua Central, atakuwa na wisdom, wisdom ya kupeleka hii nchi mbele. So hii mambo ya ukabila ya nini, tafadhali wa Kenya tuachane nayo. To all youths, nawaambia muda imefika. As tunaendelea na nini, tunasikia tunaambiwa ati mambo ya registration. Nataka kuambia wale ambao wanaambia wana Gen Z ati hawachukui kura. Hii Kenya tuko na wazee ambao wako na 35 years na hawajaipiga kura. So hii mambo ya kushtua shtua au ma Gen Z ati yo namba yenyu ni kidogo, mjitokoze kwa wingi. Nyi wazee kwanza. Wazee unapata hii Kenya high number 40% hawana kura, 60% ndio wako na kura. So first tukiweza tu advise au vijana, tujiadvise sisi wenyewe, tuseme Wakenya tutokeni nje tuchukue kura, tuache kuweka hii mambo ya ma Gen Z. And also I want to tell you that mambo ya registration bado hii bado haijakuja kwa mass registration. Kwa hiyo ni who is a person mwenye ako wise anajua mass registration bado. Wakati mass registration itatoka, ambayo nitakuwa naweza kuja hapa Jeevanjee na access kiti mahali ma IEBCs wako na register very fast. Unaona hapo ndo mtaona high number ya watu wanaenda kuchukua kura. So muache Gen Z pole pole. Gen Z kila mtu ako na mipango yake. Mzee mwenye anasema ati kijana bado hajaenda pale kuchukua kura, tunamwambia we mzee kwanza, for all of these years kuna wale wazee wapigangi kura hii Kenya. At this time inaenda kuwa noma, inaenda kuwa noma sana. After the mass registration tutaanzia hapa bunge, mimi na wale nini wenzangu, mayouth wenzangu, tunaenda kuanza kutembea tembea, tuangalie wakati wa mass registration. Hapo ndo tutajua wale ambao ndio tutajua ukweli wa mambo kwa wazee hawananga kura, vijana wako na kura mingi sana. And to our Gen Z, vile nimewarudia juu kwa sababu nimeona mmepigwa sana hapo mtandaoni sana na lazima niwatetee. Nataka kuambia that when it come to the nini mass registration time, mtoke nje kwa wingi, tuchukue kura ili tuende to vote. Your vote is your right and your vote is a change for this nation. Na nataka kusema whether William Samoei Ruto atatushinda kutoa 2027, ajue hapa kwa bunge hatawezana. Tuweze kutoa hao wabunge ambao hakuna kitu ambao wanatusaidia nayo hapa. Mtu kama Jalas, huyu mtu inafaa rudi Radio Jambo. Juu watu wa Radio Jambo wanamumisi sana. Akiwa pale kwa bunge hakuna kitu ambayo anatusaidia nayo. Yeye kazi yake ni mambo ya radio na mambo ya TV, ndio vitu za comedy ndio vitu yenye anaweza understand hapo. Mtu kama hii Wao wabunge kuna, by the way, kuna mbunge mwenye aongeangi, Oscar Sudi. Oscar Sudi aongeangi kwa bunge. Oscar Sudi. I think also mjadala inafaa ipitishwe hapa bunge that any mbunge mwenye aongei kwa bunge mshahara yake ikatwe katikati. Mtu kama Oscar Sudi, huyu MP wa Muhoroni, Onyango Koyo and others. And I think hiyo bill inafaa ipitishwe hapo. Mbunge yote yote mwenye aongei na anapiganga kelele pere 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 hapa nje na ongeenge hapa bunge, apeleke mswada za watu wa sub county yake. I think inafaa akatwe mshahara juu the work of member of parliament first is to make law, second is to represent his sub county. Unaelewa? Na sasa kama we mwenyewe huwezi ongea hapo bunge, kitu kama national government itajua shida ya nini sub county yako aje? So I think hapo pia Wakenya tuangalie mtu kama Oscar Sudi, hizo jina Oscar Sudi, Onyango Koyo, tafadhali you are the one, nyinyi ndio wale ambao muongeangi kwa bunge and others. Tutakuwa tunawaleta and others. And tuko na mama anaitwa Passaris. Passaris. Also wewe wakati ulikuwa una campaign tumeona saa hii ukitembea hapa wasichana wengi, tusidanganyane, wasichana wengi, tafadhali Passaris, tafuta mambo za nini hizi mambo za sanitary pads, sanitary nini. Kuna wasichana wetu ambao wako hapa kwenye street back, tafadhali wabunge ambao kina Millie Odhiambo, kina Passaris, kina Buyu, kuna wasichana wetu ambao wako hapa street, tafadhali muchukue nafasi zenyu, at least mletee hao pia wa feel like other girls, kwa sababu they don't have what we call sanitary pads. They need to be some care ni they need to have some care. So mambo ya Passaris si mambo yako ya kupotelea hao wasichana, na wao pia ni wasichana ambao walikupigia kura, mostly wenye wako street. Tafadhali kuja kwa street uangalia wasichana wenye wako street. We have wise girls hapa kwa street, unaweza patia biashara ndogo ndogo hata ya kuuza njugu. Wacha kupotelea watu hapa kwa bunge, mnacheka cheka hapa na mambo ya kunini kutuambia mambo ya two term na mambo ya one term. Ukijua unataka women rep hapa Nairobi, anza kutengeneza hii nini, hao wasichana wenye wako hapa mtaa hawana kazi. Kuja hapa wapatie nini, wapatie care kama msichana wenzenyu. Passaris, Rosa Buyu, all the nini wabunge wasichana ambao wako pale. I think hiyo mjadala pia inafaa idiscussiwe pale juu mnatuambianga ladies first, lakini hii mambo zikifika mambo ya nini ladies mnaanza kupotea potea. Mkishaanza kupata pesa kidogo mnapotea. Kuja ground. Tunataka hii Nairobi, hamwezi kuwa mnapiga tu ati Nairobi kuwe safi. Nairobi inaweza kuwa safi one, tukiwa na do. Two, mkitupatia moral, uweke kidogo kwa kila msee. Wale ambao wako street, wale ambao wako kila mahali, wapatie do waweze kujifeel. So Passaris na organization yako ya NGAAF, kuja ground. Kama huwezi kuja ground, nitaambia hao nini ifikapo 2027 kina Passaris waende tu akietanga. So within these 2 years mnaweza post mambo ya project kidogo kidogo, leteni pesa kwa hao watu. Juu hatutaikula barabara. Barabara peke yake haiwezi kutusibisha. Huwezi niambia nitembee kwa barabara na sina pesa. Niletee pesa nifanye biashara ndio ili ukini tax na at least naweza toa hiyo tax. And also kwa men, kuna wale vijana ambao wananiuliza, kwani sisi tumesahaulika wakati wanasema street boys wa nini? Wasichana. Street boys wavulana. Jalas, I think bado nitakuwa tu na wewe man on man. Wakati ulikuwa unaanza maisha, ulikuanga tu hapa nini? Unaelewa hii mambo ya street kidogo kidogo. Tafadhali kujeni msaidie hao maboys. Kujeni mtoke nje. Ukinini the ones utakuwa risk about 10, utakuwa umeachieve kunipiga na 10 votes. Lakini kama huwezi saidia hawa bwana, na mimi nikuje niwasaidie 1 2 3, nitakuwa nimechukua hizo votes na nitakuwa nimekushinda nayo 2027. So our leaders, mkuwe very serious, mkuwe very muwake wa Kenya, muweke pesa ingie kwa mfuko wa Kenya ili mpunguze crime. At least mostly hapa Nairobi lazima pesa ingie kwa mbosho yao wasee. Ndio hiyo hivyo ndio vile tutaweza kusaidia crime hapa Nairobi iweze kuisha. Kunishika kunipeleka Central si solution. Kushika hao mavijana kuwapeleka Central si solution. My solution ni Weka ganji ziflow kwa mfuko yao wasee. Ukiweka pesa iflow tu kwa mfuko yao wasee, na wakuwe na manyumba kwanza, affordable house ambazo William Samoei Ruto anatengeneza hizo affordable house flat zingine kwanza za nani, za huyu Governor Sakaja, kuna flats zenye anatengeneza pale Kasarani. Hizo flats at least wenye wako hapa street waekwe at least 4 4 waishi kwa hizo maflats. Juu hizo ni pesa zetu sisi wenye tunalipa tax. Pia sisi pia tumetoa hizo order. Si unapatia wenye watu wa sport kina nani, tuna kina Austin tulikuwa tunaona mli wa zawadi mambo za ma affordable house. Hao wenye wako street pia tunataka at least hiyo nini ichukuliwe, action ichukuliwe. Let's make Nairobi work. Inakuja tu kama hao vijana ambao wako street, juu hao pia ni binadamu kama sisi. Wakati William Samoei Ruto tunaongelea mambo ya affordable house, kuja hapa street uangalie wenye wako hapa Nairobi hawana manyumba, wape manyumba kwanza. Juu hizo ni ushuru zetu. Ulishatuletea policy lakini hatuoni kazi na nini. Hizo manyumba si za kupatia wenye wanajiweza. At least wenye pia wajiwezi, vile nini yako ilikuwa ya bottom up, wenye wajiwezi pia wapewe hizo manyumba na wapewe kabiashara kidogo na wapewe allowance ya 6 months bila kulipa rent kwanza, because hao pia ni Wakenya na huwezi kutuambia you want to remove this country na unaona watu wengi wako street hawajiwezi. I think government yetu, you have that capability. Tunaona sahi program ya Nyota umeitoa na tena ni 50K 50K. Hiyo 50K 50K mimi niko na idea. Hiyo 50K 50K toa 10 10 10 10 10 10 10 10K kwa wale ambao hawajiwezi, hawezi afford. Kuna wale ambao wako hapa street bado, hiyo nayo nitarudia na nirudie 10 10 10 10K. Hiyo yenye utapatia mwenye ako na simu. Kuna wale hawana masimu. Mwago mostly nini yako ya hapa CBD, Amos Mwago hapa CBD yako, jaribu kutembea. Tunataka at least hao 20 ukuje uchukue 20 street boys, 20 street girls waingize kwa program ya Nyota, au pia wajifeel ni wa Kenya. Mwago Amos, hii ni nini yako? Kwanza Starehe is the poor, is the poorest in nini hii mambo ya devolution. Mwago, fanya kitu bwana. At least hao mavijana wenye hawana hiyo nini, kuja wachukue waingize kwa system direct, waanze kupata 50,000 uchange life yao. Si mambo ya kukunywa chai hapa na tunawalipa pesa na tufanyi kazi. Any Kenyans, ifikapo 2027, kura yako patia, kura yako usiuze, kura yako patia mabadiliko. Kura yako usipeleke pale ati 500, 1,000. Kura yako patia mabadiliko. Is better a person who is poor but can deliver for his nation than a person who is rich but can step to those who are poor once he got that power. I think kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana.